Alishindwa kunawiri kwa sababu damu ya Ruge ilikuwa kwenye mziki, na polepole huko ndio alikoelekea na kushikilia mpaka siku ya mwisho Mungu alipomwita. Ruge alianza mapema sana kutazama mziki nje kimapenzi, kimahaba, lakini kama mwaya kufanya mambo makubwa sana ya kijamii. Ujasiriamali wa Ruge na mziki ulianza zamani sana. Nakumbuka akiwa bado primary school aliandaa event ya nyumba 10 iliyokuwa ni uimbaji, sarakasi na maigizo, na watu wananunua ticket walikuwa wazazi wao wa hizo nyumba 10. Ticket zilikuwa shilingi 5, na wakati wao wakishiriki tulikuwa tunafurahi, walikuwa wanafurahi na kumtumbuiza yeye. Alikuwa tayari kashaanza kupata kipato cha events. Hii damu ya muziki na ujasiriamali iliendelea kukaa pale pale. Chuo kikuu na yeye na mjomba wangu Mkopi Jengo walianzisha kampuni yao ya DJ, na wakawa wanafanya tafrija za viingilio pale chuo kikuu wakati bado ni wanafunzi wa sekondari. Watu wa chuo kikuu watakumbuka sana, maana walikuwa na waandaaji wa tafrija nyingi sana za pale chuo kikuu, na hata kudiriki kutotoa na tafrija za nje za chuo kikuu. Shughuli zote hizi ziliimarisha ukaribu wa watoto wa wanachuo na kujenga jamii, lakini bado zilikuwa zikumuingizia kipato Ruge. Alienda kusimamia kipaji chake na kuendelea shule, na Mungu aliendelea kumlinda na kumpa matokeo mazuri ya kumfurahisha profesa. Baba alipoenda Marekani alienda na mkazo huo wa shule na mziki. Alifanikiwa sana kuleta hamasa sio tu kwa Tanzania waliokuwa kwa bali wa Afrika wote waliokuwa wanaishi Oakland, San Jose, kwa kufanya matamasha tofauti ya mziki ya Kiafrika. Wakati hapo hapo akiwa anasoma, Ruge alianza kujenga na wadau wengineo wa mziki ambao walikuwa Tanzania, sana sana Uncle Joseph Kusaga. Ruge alikuwa ndo supplier ya mziki mipya ilikuwa inatumiwa na Uncle Joseph, wakati na yeye wameanza kuwika hapo Tanzania. Mahusiano yao yaliendelea kujengeka na kuimarika, na swala la kuanzisha redio ya Clouds ilianza kufuatiliwa wakati Ruge bado hajarudi nyumbani. Baada ya kuhitimu tu chuo alirudi moja kwa moja nyumbani mwaka 1996 ili kuendelea pale alipoishia kabla ya kwenda masomoni, lakini sasa alikuwa amerudi na silaha nyingine mpya na elimu juu yake. Alijumuika na Joseph na wengineo katika kujenga tasnia ya muziki na burudani.
Watazungumza.
Ruge alibarikiwa na kipaji cha ushawishi wa hali ya juu, na ngazi aliyopanda kwa asilimia kubwa imekuwa ni ya nguvu na ujasiri wake mwenyewe. Upambanaji, uthubutu wa kujiamini na kusimamia kwa dhati kile kilicho moyoni mwake ndio kimetuweka sisi hapa mbele yenu leo hii. Kama mtu wa watu, mtari wa kusaidia na kushiriki ulikuwa wa juu sana, na kwa kipaji na akili alionayo kweli wengi sana walikuwa wanamhitaji. Baba alikuwa mshindani halisi, na kama ilivyo biashara, wote na kama binadamu tunatambua kama wale waliowakwaza kwa namna moja au nyingine. Kwa niaba ya familia tunaomba umsamehe, na sisi kama familia tunawasamehe wale ambao nao kwa namna moja au nyingine walimkosea. Familia tangia zamani ishakubali kwamba Ruge sio wao pekee.
Kutokana na uchapakazi wake na uhusiano wake na kijamii kiujumla. Na tunakiri kwamba kuna muda tuliona kwamba familia ya nje inamfaidi kuliko familia ya ndani, japo kwamba tulikuwa tunamtambua majukumu na mazito ya kazi, lakini nasi ni binadamu, kwa hiyo tulitaka nasi kumfaidi. Katika kipindi hiki kigumu cha kumuuguza familia nayo tulipata bahati ya kumfaidi Ruge. Katika kipindi hiki kigumu cha kumuuguza familia nayo tulipata bahati ya kumfaidi Ruge na kushukuru kwa jamii kijumla kwa kuwaelewa sana katika muda huu wote na kutupa sisi nafasi ya kutosha. Miitiko ya wananchi katika kuuguza na kuombeleza nasi unadhihirisha kwamba ule muda Ruge aliotenga kufanya hizi kazi za jamii kweli ulizaa matunda. Ruge alikuwa kinara wa kusimamia kwamba upate unachostahili bila kuchagua wewe ni wapi au umesoma wapi. Sababu ni umeweza kugusa uliyetanguliza mbele yake. Utayari wako kupambana na kufanikisha jambo sio ndogo. Utayari wako wa kupambana kufanikisha jambo sio ndugu, sio rafiki. Hata mimi alisimamia hivyo hivyo. Alikuwa anagusa zaidi. Alikuwa anagusa zaidi na tayari wa mtu kufanya kazi. Na kamwe hakuwa mchoyo wa kutoa msaada au ushauri. Pengo lake linaweza lizibwe na mtu mmoja, lakini kama kila mmoja aliyeguswa hapa akichukua somo hili na kuamua kwa dhati kwamba yeye atajaribu kugusa angalau Watanzania wawili watatu, sote kwa umoja tutaweza kuziba hili pengo na nchi yetu tutaenda kusogea mbele. Na hapo kuhitimisha muono wa babangu, tusonge mbele, tusilie, tusherekee. Ruge ametoka akiwa ameacha watoto watano, wazazi wake wawili wote, wadogo zake wanne. Baba ametoa, baba ametoa. Asante.
Haya, ulikuwa unamsikiliza Mwachi Mutahaba, mtoto wa kwanza wa Ruge Mutahaba.
Tunakushukuru sana Mwachi
Amezungumza mambo mengi, lakini amesema Ruge hakuwa mchoyo, lakini pia amesema namna ambavyo familia imesamehe wale wote ambao Ruge hakuwa nao vizuri, lakini pia imewaomba radhi wale wote ambao hawakuwa vizuri na Ruge.
Mutahaba, mtoto wa kwanza wa Ruge Maila Mutahaba, kwa wasifu ambao umeutoa. Na neno la mwisho ambalo kama kila mmoja akiamua kufanya angalau japo kumsaidia Mtanzania mmoja au wawili, tunaweza kusonga mbele, kwa sababu ndiyo ilikuwa ndoto ya Ruge.
Kwa mujibu wa ratiba, inaonekana kwamba anayefuatia kuzungumza atakuwa ni Joseph Kusaga, kama sikosei, atakuja kutoa wasifu wa Ruge sasa ndani ya Clouds na salamu za rambirambi kwa ujumla wake.
Miaka 20 iliyopita nafasi kukaa na Ruge akiwa na Amina.